Imam Ali asema alikuwa sioni kitu chochote isipokuwa mwanzo namuona Mungu. Nafasi inaopeleka damu ya Imam Ali ni hubbullah. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghadan la u'tiyanna ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa tabibi qulubina wa shafi'i dhunubina habibina wa habibi ilahi alalamina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya amiral mu'minin. Assalamu alayka ya sayyidal wasiyyin. Assalamu alayka ya qaidal ghurril muhajjalina ila jannatin na'im. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardati llah wallahu raufun bil ibad. Kwanza sina budi na ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote ni lazima tumshukuru yeye kwa kutupa fursa kwamba sisi ni katika ahli wilaya, tuko katika mkusanyiko wa wale wanaoingizwa katika wanaompenda Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pili, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya pili baada ya neema ya wilaya, ni neema ya kupata fursa kutekeleza na kuonesha wilaya yetu, ikiwa moja ni kukusanyika leo hapa katika siku yake ya mazazi yake, tukadhihirisha mapenzi yetu, tukadhihirisha wilaya yetu na tukadhihirisha utiifu wetu kwake. Hii ni neema ya pili. Na vile vile nawashukuru wale waliojitolea kupanga sisi tukusanyike kwa hali na mali, na hili likaweza kutekelezeka. Haya yote yanatupasa tuseme alhamdulillah, na tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe tuweze kuendelea katika hati hii. Ni hati mzito, ni hati ya majukumu, ni hati ya kujitolea, ni hati ya utenda kazi wa kila aina. Kabla sijaingia katika mada niliyoipanga, nataka kidogo kuwatolea kisa cha kibinafsi. Mwaka wa 95, 1995, nilikuwa masomoni kijiji kikiitwa Al-Hosh, kiko karibu na mji waitwa Sur, Libnani. Hauza yenyewe ilikuwa ikiitwa Jami'atun Najafil Ashraf. Tulikuwa tukisoma chini ya ulezi, Mwenyezi Mungu amrahamu, ameaga dunia mwaka jana au mwaka juzi, Sheikh Mufid al-Faqih. Ikaja siku kama hizi mwezi uliopita, Munasaba wa wiladatu Zahra alayha salam. Tukafanya hafla pale Hauza. Mimi wakati huo pale ndio ilikuwa Mwafrika peke yangu katika wanafunzi waliokuweko. Nikataguliwa kwamba mimi ndio nitatoa kilma kwa niaba ya wanafunzi. Ndipo nafasi ya kuzungumza, nilipoanza mukaddima, na kulikuwa na hudhur ya mashekhe zetu, walimu zetu, na alikuweko mwenyewe Ayatullah Sheikh Mufid al-Faqih, ambaye hakuna shaka alikuwa ni mujtahid na ni katika wanafunzi wa As-Sayyid Abul Qasim Al-Khoi, na ni katika zumala wa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Sistani na wingi katika ulama. Sasa mimi katika introduction yangu, katika mukaddima yangu wa address, nikamwanza yeye, ndio heshima, nikamuita kwa majina Ayatullah kadha kadha mpaka nikamaliza. Baadaye alipokuwa yeye amepewa kilma kuhatimisha ile majlis, akanihutubu kwa jina langu, sababu alikuwa anijua vizuri, tukaa yeye alikuwa akikaa juu, si tukaa chini, saa zote tuko na yeye karibu. Akaniambia, Aidarus, haya majina yana misingi yake na yana sharti zake, na mimi napenda kutoa wasia huu, ambapo yeye alikuwa hakuna shaka katika ijtihadi yake na ilmu yake na ametunga. Mimi ni talibun min tulabil ilmi walaysa tawadhuan, si kwa sababu ya tawadhu, lakini sijioni nastahiki kuitwa hujjatul islami wal muslimin, na nikikubali kuitwa hivyo itakuwa najidanganya nafsi yangu na kudanganya watu wengine. Najua walioniita wameniita kwa mapenzi yao na kwa heshima yao, na natambua, lakini nimependa kuwapa nasaha na mimi niliopewa na mwalimu wangu. Kidogo haya majina tuyatumie katika mizani zake za kisawa sawa. Tuko katika munasaba wa mazazi ya Imam Ali. Nilipokuwa nafikiria nimzungumzie nini Imam Ali, unaposimama mbele ya Imam Ali unasimama mbele ya bahar mutalatim al-amwaj, bahari inaogonga mawimbi, hujui ushike wapi. Lakini kulingana na wakati tunaoishi sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, na kulingana na wakati tunaoishi kama Waislamu kwa jumla, na kulingana na wakati tunaoishi kama wanadamu pia kwa jumla, kwa sababu Imam Ali alikuwa ni milki ya ubinadamu. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewatengeneza ni wa binadamu, si wa watu fulani, kama Mtume Muhammad alipomwambia wama arsalnaka illa rahmatan, sio lilmuslimin, sio lilmu'minin, lil alamin, sio lilinsania. Neno alam ni ashmal na aam kuliko nini insan. Alamina mpaka mimea, mpaka mawe, mpaka majabali, bahari, mbingu, zote zinaingia katika nini? Alamin. Idhan Rasulullah huwa rahmatun lil alamin. Sasa watu kama hawa wametengenezwa kwa binadamu. Katika kipindi hiki nimeona nimzungumze Imam Ali katika mafungamano yake na Mwenyezi Mungu aliyajenga vipi, kisha na sisi tuyatizame mafungamano yale yatatusaidia vipi na tutayaboresha vipi. Twaisoma dua Kumail mara kwa mara sisi, na mutanisamehe niwanukulie baadhi ya maqati kutoka kwenye dua Kumail yanayotuelezea ufuq wa mahusiano ya Mwenyezi Mungu, ya Imam Ali na Mwenyezi Mungu. Baadhi ya ufuq, sio zote. Mfano Unaposimama na Imam Ali anapotwambia fahabni ya ilahi wa sayyidi wa maulaya wa rabbi sabartu ala adhabika fakaifa asbiru ala firaqik wahabni sabartu ala harri narika fakaifa asbiru ani nadhari ila karamatik. Kabla sijaifasiri hii makta, nataka tuulizane baadhi ya maswali ambayo yatatusaidia kufahamu ni kipindi gani bora kwa watu wawili wanaopendana kuyapa majaribio mapenzi yao. Mfano, kunapokuwa na mume na mke mathalan, tuchukue daraja ya kwanza, ambao ni mahusiano yajengwa katika mapenzi, sio? Tunapokuwa na ndugu, mtu na ndugu yake, mtu na rafiki yake. Sasa endelea, alaqat zote za binadamu kati yao na wenzao, sawa kama fardi au sawa kama mujtama. Katika alaqati zile ni kipindi gani cha majaribio bora kujaribu mapenzi? Sijui nimefahamika suala langu.
Muhammad wa ali Muhammad.
Mimi nina maoni, pengine mtakubaliana na mimi na pengine mwaweza msikubaliane, lakini maoni yangu, hakuna fursa, hakuna wakati wa kuyajua mapenzi halisi na ya kweli kama kipindi cha kukosana na kukhtalifiana, wewe na unayempenda. Pale panapotokea, panapokuwa mambo yako sawa, mapenzi huwa yako sawa, yawe ni ya kweli yatakuwa sawa, yawe ni ya urongo yanakuwa sawa. Lakini munapogongana, munapokhtalifiana, pale sasa muamala wenu waonesha nyinyi mwapendana vipi ama hamupendani. Daraja ya pili kubwa zaidi, na kunapokuwa na wakati munapokhtalifiana, mmoja wenu akawa katika mauqi ya kumwadhibu mwingine, ya kumpunish, kama baba anapomwadhibu mtoto wake, kama mume mara nyingine anapochukua hatua fulani kwa nani? Kwa mkewe, kama kiongozi anapochukua hatua fulani kwa nani? Kwa wafuasi. Wakati ule wa iqab, wakati ule wa punishment, wakati ule ndipo panapodhihiri kama kweli kuna mapenzi ama hakuna. Makumbuka kile kiswa cha yule bwana alopelekwa katika qadha ya Amir al-Mu'minin na kukatoka uamuzi wa kukatwa mkono wake, na alipotoka katika mahakama damu zinamshuka, mkono umekatwa, huku amsifu Imam Ali. Watu wakastaajabu kwamba wewe wamsifu aliyekukata mkono. Hadha huwa alwala. Sasa Imam Ali atueleza daraja ya mahaba yake kwa Mwenyezi Mungu hayapo tu pale Mwenyezi Mungu anapokuneemesha, kwamba amwambia Mwenyezi Mungu hata kama halitakuwa hilo, ni maasumu huyu, kwamba siku ya Kiyama tukifikia wakati ikawa maamuzi yako wewe, fahabni, neno habni yani naftarid, sio tufaradhie, lau itakuwa fahabni, umeniingiza nini motoni. Mi shida yangu si moto, shida yangu si ile adhabu ya moto, shida yangu ni kwamba mapenzi yangu na wewe yatakuwa mbali. Shida yangu ni kukosa nini? Mapenzi yako. Fahabni sabartu ala adhabika fakaifa asbiru ala firaqika. Yaangalie mapenzi. Kisha amwambia Wahabni sabartu ala harri narika fakaifa asbiru ani nadhari ila karamatik. Yani kwa ibara nyingine, alamul hubbi, Imam Ali ataka kutuambia alamul hubbi ni ashaddu na aqwa kuliko alamun nar. Nari ya nani? Naru jahannam, si nari hii ya kawaida. Yani utungu wa mapenzi alionao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mukija mukiona hizi hadithi, ndugu zangu, tumesomewa na mashehe wetu hapa, Mtume alikuwa haropokwi wakati anaposema hubu aliyin imanun wa bughdhuhu nifaq, au la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Ni mapenzi gani ilikuwa ayaona Mtume ya Imam Ali yaliyoko katika moyo wake kulingana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka yakawa mapenzi yale yatasihi kuwa ni mizani na ni asas na ni kipimo cha kugawanya imani na nifaq, yakawekwa ni mizani. Kwa nini yalifikia hapo? Kwa sababu mapenzi ya Imam Ali kwa Mwenyezi Mungu yalikuwa makubwa sana. Ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allah qabla, ma raaitu shay'an illa wa raaitu Allah qabla. Imam Ali asema alikuwa sioni kitu chochote isipokuwa mwanzo namuona Mungu. Chochote, shay'an, chochote anachokiona, cha raha, cha shida, kitu cha kwanza kinachohudhuria, kwa sababu amejaa kutoka utosi wake mpaka miguu yake, damu yake, nyama yake, ngozi yake, mifupa yake, yote nafasi inaopeleka damu ya Imam Ali ni hubbullah. Na ndiyo siku ile ya Khaybar, baada ya kupelekwa wa kwanza akashindwa kupambana na ngome. Hadithi zinatuambia fajaa faada yukhawifu ashabahu wa yukhawifunahu, akapelekwa wa pili, faada yukhawifu ashabahu wa yukhawifunahu, faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghadan la u'tiyanna ar-rayata rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad. Waona kipimo mtu anaweza kupambana, mtu anaweza kuivunda ngome ya nini? Ya Khaybar. Sio aqwa adalat, sio atwaluhum, sio aktharuhum salatan, sio aktharuhum siyama, sio endelea mpaka mwisho, sio aktharuhum qira'atan lilquran, la, aktharuhum hubban lillahi wa rasulih. Ile rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasulahu. Sasa haya ndiyo mahaba yaloweza leo kuwa ni kipimo. Kwa hivyo tunaposimama sisi wafuasi wa Ahlul Bait, na kabla yetu maswahaba wengine, mashekhe wametunukulia riwaya kwamba kipimo chetu cha kumuyua Muislamu na mnafiki ni nani? Ni kumwangalia anapokereka akisifiwa Imam Ali, huyo ana chembe chembe za nifaq, ajiite madhhabi yoyote atakao kujiita, kukereka tu. Na hii ni wataka watahadhari sana Waislamu kwamba oh, mbona nyinyi mwamtaja sana Imam Ali, sasa tumtaje nani? Ha? Ikiwa an-nadharu ila Ali ibada, kumtizama tu Ali ni ibada, je kumtaja? Sasa kidogo tunataka tujirudie, na ndio shekhe amezungumza hapa, hata wasiokuwa Waislamu lakini ambao nyoyo zao hazina chuki, Wana iman safi ya Mwenyezi Mungu, hata kama imani ile ni kwa mujibu wa dini yao. Sisi kwetu ni imani iko makosa, lakini yeye mwenyewe aiona ni imani sawa, hawezi kujiziwia moyo wake asimpende Imam Ali.
Salawati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hawezi. Yule Mkristo mwingine Mlebanoni pia ana maneno yake, ni George Zaidani ama George nani? Ana maneno yake asema, aihutubu ulimwengu, asema haiwezekani ukajikusanya kusanya. Ametumia lugha hii ya Kiarabu, mimi nawaambia Kiswahili, kama vile mtu akwambie hebu tizama tizama nyumbani kile kilioko wewe kusanya, utapata 500 1000, lakini kamua kila kipembe. Sasa auambia ulimwengu, lau utajikusanya kusanya utupatie Ali katika kila zama. Huyu ni Mkristo au kutubu ulimwengu. E ulimwengu, lau utajikusanya kusanya utupatie Ali katika kila zama. Ali gani? Asema bilisanihi wa aqli, yani tupe lisanu Ali, si Ali shakhs, tupe lisanu Ali wa aqlu Ali. Kila nyakamia tupe mmoja, huu ulimwengu utakwenda sawa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika riwaya anaopokewa khalifa wa pili Umar bin al-Khattab asema aqimatin nisau, aqimatun nisa antalida mithla Ali, wanawake washakuwa tasa, hawawezi tena kumzaa kama Ali bin Abi Talib alayhi salam. Hubu Ali ndio imemweka katika makamu ile. Baada ya kuipata ile hub akailekeza, narudi kwenye dua Kumail, sitaki kuwarefushia, akailekeza hubu ile katika khidmatullah. Ndio pale tunamwambia antaj'ala awqati, sio hatta takuna a'mali wa awradi kulluha wirdan wahida wa hali fi khidmatika sarmada. Akajiweka katika utumishi wa Mungu. Lam yakun Ali fi yawmi min al-ayyam li nafsi bal kana lillahi wahda. Hakuwa na nafasi yake, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa minan nasi man yashri nafsahu, alimuuzia Mungu nafsi yake, hakuna nafasi yake, akapeana ye mzima. Na ndio huwezi kupata mawqif, haraka, kalima, kila kitu cha Imam Ali isipokuwa kana lillah wa li ajli llah wa lilislami faqat. Ndio hata wale waliohtalifiana nao kina Talha na kina Zubair, wakati kulipotokea ikhtilafu za Ghazwatul Jamal, aliwahutubu akawaambia laisa amri wa amrukum wahida, jambo langu na nini, yani twatembea kwa vipimo tofauti. Innani uridukum lillah wa antum turidunani li anfusikum, mimi nawataka nyinyi kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mwanitaka mimi kwa ajili ya nini? Ya nafsi zenu. Ndio hiyo fi khidmatillah. Kisha amuomba Mwenyezi Mungu, qawi ala khidmatika jawarihi washdud ala alazimati jawanihi wahab li aljidda fi khashyatika waddawama fi littisali bi khidma. Khidma. Uislamu wataka watumishi. Uislamu hautaki namba peke yake, wataka watumishi. Tunaweza kuwa 10 tukiwa watumishi sisi ni milioni, na twaweza kuwa milioni lakini tukiwa ni watu tu wa kujivunia sisi ni nani? Ni Waislamu. Ishie hapo, kila mmoja asubiri Uislamu umenifanyia nini, hajiulizi yeye ameutumikia nini Uislamu. Hatuwezi Kuongeza idadi haitusaidii kitu. Ndugu zangu wapendwa, wakati umesonga sana, sitaki kurefusha sana, nataka kuja kwenye sehemu yangu ya mwisho ya khutba. Sehemu ya mwisho napenda niwasomee riwaya kutoka kwa al-Imamu al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu al-Baqir atuambia, hasbu rajuli an yaqula uhibbu aliyan wa atawallahu thumma la yakunu ma'a dhalika fa'alan. Toshi mtu anene mimi nampenda Ali, namtawalisha Ali, kisha simtenda kazi, haitoshi. Falau qala inni uhibbu rasulallah farasulullahi khairun min Ali. Lau atasema mimi nampenda mtumi, na mtumi ni bora kuliko nani? Kuliko Imam Ali. Thumma la yattabi'u siratahu, kisha asifuate mwendo wake, wala ya'malu bisunnati, wala asitekeleze sunna zake, ma nafa'ahu hubbuhu iyahu shay'a, mapenzi peke yake hayamnufaishi. Kwa hivyo man kana lillahi muti'an fahuwa lana waliyun wa man kana lillahi asiyan fahuwa lana aduwwun wama tunalu wilayatuna illa bil'amali walwara. Kwa ufupi, mlango wa kwanza wa wilaya ni alhub, ni mapenzi. Kama vile Imam Ali mlango wake alipokwenda kwa Mungu alienda na nini? Na mapenzi. Lakini kisha alifuatisha nini? Khidmatika. Si tumeisoma kwenye dua huko? Sasa na sisi baada ya mapenzi twahitaji nini? Khidmatul wilaya, kuutumikia wilaya. Lakini tuutumikie wilaya kwa msingi wa mapenzi, si kwa msingi wa chuki. Ulimwengu leo ndugu zangu uko hali ya taabani. Ukianzia familia zinavyoporomoka, vijana wetu wamekosa mwelekeo, ndani ya dhehebu moja hakuna mwelekeo, ndani ya Uislamu hakuna mwelekeo, ndani ya ubinadamu na nchi nzima hakuna mwelekeo. Watu wote watafuta suluhisho. Mtanisamehe kidogo nitumie misamiati ya kisiasa. Sisi kwa mtazamo wa Madrasatu Ahlul Bait, BBI bora. Si tuko katika zama za BBI? Wajua maana ya kutafutwa kujengwa bridge, si maana bridge zimvunjika. Ndio hiyo hali ninayoieleza ni alhub. An nuida binaa al-insani ala asasi alhub. Turudi kumjenga upya mwanadamu katika misingi au katika msingi wa mapenzi. Akiungana na mtu aungane kimapenzi, akikhtalifiana na mtu akhtalifiane kimapenzi, akikosana na mtu akosane kimapenzi, akiungana na mtu aungane kimapenzi, hakuna shida. Tatizo haliko kwenye tuungane, hatuwezi kuungana. Tatizo haliko kwamba tuwe dini moja. Suluhisho sio tuwe dini moja. Suluhisho sio tuwe dini madhhabi moja. Suluhisho sio tuwe chama kimoja. Suluhisho sio tuwe mrengo mmoja wa siasa. La, suluhisho yawe mapenzi yataendesha mirengo yetu ya kisiasa. Suluhisho yawe mapenzi yataendeleza migawanyiko yetu ya kimadhhabi. Suluhisho yawe mapenzi yataendesha migawanyiko yetu ya kitaasisi. Yakiwa yataendeshwa na mapenzi, basi hakuna tatizo. Kama tuko grupu 10 tuongeze ziwe 20. Lakini ikiwa asasul alaqa almabda ni nini? Alhub. Lakini kama hakuna hub na tuondoshe vyama 10 tuweke kimoja, tutamalizana tu. Lakini suala liko wapi? Ayu hubbin wa aina nabda? Mapenzi gani na tuanze wapi? Tusianze kupendana sisi kwa sisi. Sio mwanzo.
Kuna mahali tunataka tuanze sisi kwa sisi kupendana, itakuwa ni matokeo, sio malengo. Tuanze wapi? Mtume alianza wapi alipomweleza Imam Ali? An nuhibba Allah. Kwanza tujenge mapenzi yetu kama wanadamu, kila mmoja yeye na Mungu wake, wampenda Mungu kihakika. Sheikh, sisi Waswahili tuna usemi twasema mtu akipenda mti hupenda na nini? Na tundale. Yaani mtu akipenda mmea ni lazima apende matunda yake. Utaweza kupenda muembe usipende maembe? Ha? Sasa utaweza kumpenda Mungu usipende waja wake? Wakati unapomtukia mja wa Mungu, we una mushkil katika mahaba yako na nani? Na Mungu. Kuna mushkil. Unaponitukia mimi mwenzako kwa msingi wa kidini, unaponitukia mimi mwenzako kwa msingi wa kimadhehebu, unaponitukia mimi mwenzako kwa msingi wa kikabila, wewe kabla ya alaka yako na kabila lingine na dini nyingine, una mushkil katika alaka yako na Mola wako. Niwape mfano, wanasaikolojia wanena katika watu ambao wapata shida sana kupresent mapenzi yao katika jamii ni watu waliokosa mapenzi ya mama. Ukimwona mtu mara nyingi katika masala ya kupenda na tatizo, ukimsoma mara nyingi kisaikolojia, huyu huku nyuma ana mushkil, kwa sababu wasema mapenzi ya mama kwa kijana ndio msingi wa mapenzi ya mwanadamu katika maisha yake ya kidunia, kwa sababu mapenzi ya mama ni mapenzi safi, hayana ubinafsi, hayana interest, hayahitaji kitu chochote ambacho kitarudi. Mimi nasema ukimuona mtu ana tatizo lolote katika mapenzi yake na matangamano yake na watu, huyo ana tatizo na mapenzi yake na Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni mara milioni bora ya mapenzi ya mama. Na tatizo leo, ishkalia tunayoishi leo ndugu zangu, ulimwengu twaishi ishkaliyatu alaqatina ma Allah, ishkaliyatul hubbi lillah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yetu kwa Mungu yana matatizo. Tukiweza kujenga tutarudi. Ni madrasa gani yaweza kutuongoza kwenye mapenzi? Ni madrasa ya Ahlul Bait. Kuna kitabu na waomba mkitafute, na mashekhe wengine hapa wako waweza kuwa pengine washakipata, kimeandikwa na Al-Allama Al-Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi, anakiita Al-Hubbul Ilahi fi riwayati Ahli al-Bait. Al-Hubbul Ilahi, vipi utajifundisha kumpenda Mungu katika hadithi za Ahli al-Bait, katika dua za Ahli al-Bait, katika munajati za Ahli al-Bait. Tuko katika wilada ya Amir al-Mu'minin, tuko katika madrasa ya rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, tuko katika madrasa ya rajulun shara nafsahu ibtighaa mardhatillah. Tujifundisheni kupendana na tujalie mapenzi ya Mungu ndio msingi wa mapenzi yetu. Na madhhabi yanatusubiri, ulimwengu watusubiri, masuluhisho yako kwenye hii nyumba kwa kila pembe ya ulimwengu. Wenye kuyatoa haya masuluhisho ni sisi, wenye kuyatangaza haya masuluhisho ni sisi, lakini tunahitaji kujirakibisha sisi mwanzo, kisha tuweze kuwarakibisha wenzetu, kwa sababu faqidu shay'i la yu'ti. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu na atudumishe katika mapenzi yetu ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kuyaboresha zaidi na mapenzi ya kuwapenda Ahlul Bait, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nataraji yale niliyotarajiwa kuyaeleza nimeyaeleza mbele ya ulama walioko hapa, na Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.